Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kipekee ni kushukuru sana Katibu Mkuu kwa kunipatia nafasi hii ili na mimi asubuhi hii ya leo niweze kuja kushiriki nanyi rasmi katika mkutano huu muhimu wa Baraza la Wafanyakazi kwenye Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Umeeleza bayana, ni kweli ni mkutano wangu wa kwanza kuweza kukutana na wawakilishi wa wafanyakazi kupitia Baraza la Wafanyakazi tangu nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais kuiongoza wizara hii tarehe 3 mwezi Oktoba mwaka 2022. Hivyo ni kwa namna ya kipekee nipende na mimi pia kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wake wa nchi chini ya ofisi yake ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na nipende sana kuwapongeza wote ambao walipita wakahudumu pia katika ofisi hii, na kipekee nipende kumpongeza pia naibu waziri Mheshimiwa Festo Dugange, mbunge na naibu waziri wa TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya. Nipende kupongeza Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu, lakini pia ni mkuu ndugu yangu Nduguru, naibu katibu mkuu Dr. Msonde, naibu katibu mkuu wetu Dr. Mahera, pamoja na ndugu yetu mwingine Sospeter Mtwale, wote pia kuweza kupata uteuzi na kuaminiwa kuweza kushiriki katika kuiongoza ofisi hii ya Rais TAMISEMI. Nimefurahi zaidi pale uliposema niweze kuzidi au kuvuka matarajio, na mimi niliunderline hapo matarajio ya Mheshimiwa Rais, lakini vile vile matarajio ya wananchi. Wote tunajua kwa mujibu wa ibara ya 146 ya Katiba na sheria zetu mbalimbali za serikali za mitaa, sheria namba 7, sheria namba 8 na sheria namba 9 zote za mwaka 1982, ni kwa namna gani zimetupa wajibu, zimetupa majukumu na tuna nafasi gani katika kuleta matokeo, na si matokeo tu, matokeo chanya ambayo kweli yataweza kuonekana katika wananchi wetu, lakini zaidi katika kuhakikisha kwamba mijini kunakuwa na maendeleo sawia, lakini bila kusahau pia maendeleo na maboresho vijijini na huduma kwa wananchi wetu. Kwa kwenye hili ni kupongeze Katibu Mkuu na kukushukuru, na ni imani yangu kupitia baraza hili sasa katika mjadala mtakaowafanya ni pamoja na kuhakikisha sasa tunajadili pia tunawezaje sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kuweza kubadili fikra, kuweza kufikia matarajio na maono ambayo pia Mheshimiwa Rais anayo katika kutoa huduma bora ambazo zitakidhi matarajio ya wananchi wetu. Umeeleza vizuri vifungu mbalimbali vya sheria ikiwemo kile kifungu cha 33. Ni vema tuendelee kuhakikisha tunatenga bajeti ili kuhakikisha vikao vya aina hii ambavyo ni vikao vya kisheria viendelee kufanyika ili kuhakikisha kwamba hatukiuki sheria ya majadiliano katika utumishi wa umma au mashauriano. Ukiangalia tunao jukumu kubwa na muundo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ni mkubwa sana. Umeeleza tunayo makao makuu, lakini pia taasisi zetu tunazosimamia. Tuna mikoa 26, wilaya 139, halmashauri zote 184, tarafa 570, kata 3956, mitaa 4263, vijiji 12,319 na vitongoji vyote tulivyo navyo 64,384. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, wote tunafahamu mchango mkubwa ambao baraza hili unao katika kusimamia lakini pia kupitia utekelezaji wa bajeti na kuweza pia kushauri malengo na matarajio na vipaumbele tunapoelekea katika bajeti inayokuja mwaka 2023 na 24. Ni imani yangu kupitia uwakilishi huu wa wajumbe wa baraza mtapata nafasi nzuri ya kuweza kujadiliana masuala mbalimbali ya msingi na haswa yanayohusu tija na ufanisi kwa upande mmoja, lakini vile vile maslahi yenu wenyewe pia kama watumishi, na bila kusahau kwamba nyinyi sio wote, si ndio? Hapa makao makuu tu peke yake watumishi wako 565. Bado hujaweka watumishi wengine walioko katika taasisi zetu, lakini pia tujue tunaasisi taswira pia ya nchi nzima kwa mgawanyo na muundo nilioutaja hapo awali. Kwa ni vyema tukatimiza wajibu wetu vyema wa kuwa wawakilishi wa wengine katika baraza hili. Tuendelee kuongeza ushiriki wa wafanyakazi wetu katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali kama ambavyo imeainishwa katika sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma sura namba 195. Nipende kuendelea kusisitiza kwamba mikutano ya baraza la wafanyakazi kama nilivyosema ni vyema ikajikita katika kujadili malengo na mipango yetu tulionayo kama taasisi, lakini vile vile bila kusahau swala muhimu sana la maslahi ya watumishi. Ni vyema tukaendelea kujadili utendaji wa kazi wa kila siku na ni kwa namna gani tunaweza kuuboresha utendaji tulionao kwa kasi kubwa zaidi. Tija na maslahi ni lazima vikawa na uwiano ili kuweza kupata matokeo yaliyo bora ya utendaji kazi yatakayolenga katika kutoa huduma zaidi kwa wananchi. Jukumu letu kubwa namba moja ni kutoa huduma iliyo bora kwa haraka na kwa wakati kwa wananchi wetu ambao tunapaswa kuwahudumia. Lakini nipende pia kuwakumbusha kwamba hakuna haki inayokuja bila kuwa na wajibu. Kwa hiyo ni vema tukajikita katika kuweka msisitizo katika utendaji bora wa kazi, utendaji wenye tija unaozingatia weledi na uwajibikaji ambao utaiwezesha serikali yetu kuweza kuongeza mapato na kuwezesha pia utoaji wa maslahi bora. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, natambua katika kikao hiki mtaweza kupata nafasi ya kujadili masuala mbalimbali na taarifa ikiwemo mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 22/23, mapendekezo ya mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka 2023 na 2024, taarifa ya tawi la TUGHE hapa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusiana na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tawi, taarifa za idara ya utawala na menejimenti ya rasilimali watu katika Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pia nimeona mtaweza kupitishwa katika mada mbili, ambako ya kwanza, na nimefurahi sana kuiona mada hiyo, elimu ya kuepuka msongo wa mawazo ambao ni tatizo kubwa sasa hivi dunia nzima linaloendelea kutokana na changamoto za maisha, mabadiliko, maendeleo na mengi. Kwa hiyo niwapongeze, na ni imani yangu mtaalamu huyo kutoka taasisi ya Muhimbili atafanya kazi yake vizuri. Lakini eneo la pili au mada ya pili, ile ya sheria mpya ya mifuko ya hifadhi ya jamii na kikokotoo kipya, ni vyema na yenyewe tukitambua kwamba mamlaka za serikali za mitaa tuna zaidi ya nusu au 50% na zaidi ya watumishi wote wa umma walioko nchi nzima, basi ni vyema pia mkaifahamu kwa kina sheria hii ili nyinyi wenyewe mnapoendelea kuitekeleza basi muweze kuwa mabalozi wazuri au wa kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na yaliyomo katika sheria mpya ya mifuko ya hifadhi ya jamii na kikokotoo kipya. Nikupongeze Katibu Mkuu na wote walioona pia pamoja na mada nyingine, na mada hizo mbili nazo ziweze kuwemo. Ni imani yangu vile vile kwamba kila mmoja wetu aliyoko katika ukumbi huu ataweza kushiriki pia kikamilifu katika kutoa mchango wake na kuweza kujadili mada hizo. Wote kama wajumbe mnao wajibu na mnao jukumu kubwa kuhakikisha kwamba malengo, mipango, lakini vile vile bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI inatekelezwa kwa ukamilifu na kufikiwa kama ambavyo ilipangwa na kutarajiwa. Usimamizi na utekelezaji wa mipango na bajeti wote tunafahamu ni jukumu letu sote, kwa hatuna budi kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kuhakikisha kwamba malengo yetu yanafikiwa kuanzia katika ngazi ya idara, ngazi ya vitengo pamoja na taasisi, ili kwa pamoja kwa umoja wetu tuweze kufikia kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba huduma iliyo bora inawafikia wananchi na kuwaletea maendeleo. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, kwa upande wa magonjwa yasiyoambukiza ambao tumeendelea kuona kwa kiasi kikubwa jinsi yanavyoendelea kusababisha vifo vingi, namna ambavyo yanaendelea kuligharimu taifa kwa kupoteza nguvu kazi ambayo ni muhimu, ambayo imeandaliwa kwa gharama na kwa nguvu kubwa. Niendelee kuwahimiza kuchukua tahadhari kwa kufanya mazoezi, kwa kuzingatia lishe iliyo bora, kushiriki katika michezo mbalimbali, yote haya yakiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya zilizo bora. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nipongeze pia kwa kazi nzuri ambazo zimefanyika katika mwaka wa fedha 2022/2023, na nitajaribu kutaja tu baadhi ya majukumu kama sita, ikiwemo swala zima la ujenzi wa jengo la ofisi lenye ghorofa 6 katika mji wa serikali Mtumba. Eneo la pili ni usimamizi na ufuatiliaji wa ujenzi wa majengo ya utawala katika mikoa, halmashauri, tarafa, kata, mitaa na vijiji. Yako majengo ambayo yanakarabatiwa na yako pia majengo ambayo ni mapya yanajengwa upya kabisa, na mmefanya kazi nzuri sana katika kuyasimamia. Kubwa, tuendelee kuongeza uratibu, ufuatiliaji wa karibu, kuhakikisha inakamilika kwa wakati na kuhakikisha kwamba kunakuwa na thamani halisi ya fedha na ubora na viwango vya kitaalamu na kama ilivyokusudiwa. Lakini eneo la tatu, usimamizi na ufuatiliaji wa ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya kutolea huduma za afya. Tumeshuhudia katika hospitali zetu za wilaya, hospitali za halmashauri, vituo vyetu vya afya na zahanati, viko ambavyo tumejenga vipya, viko ambavyo tumekamilisha maboma. Na kwenye eneo hili pia tupongeze kwa usimamizi na ufuatiliaji, lakini tuendelee kuongeza ufuatiliaji na usimamizi wa karibu, lakini zaidi pia tujikite katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubora wa huduma pia za afya zinazotolewa katika ngazi ya afya ya msingi. Eneo la nne, katika suala zima la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na elimu ya awali, nako pia tumeona ongezeko kubwa na kwa kiasi kubwa nchi nzima wameweza kufikia 100% na zaidi kwa elimu ya awali na darasa la kwanza. Lakini pia kwa upande wa kidato cha kwanza sasa tumeenda zaidi ya 90% na zaidi, na idadi imeendelea kuongezeka. Tuendelee kuhakikisha kwamba tunahimiza hakuna hata mtoto mmoja anayepaswa kujiunga na kidato cha kwanza ambaye atachepushwa kwenda kufanya shughuli zingine na asiendelee na masomo yake. Kwa hiyo tuendelee kuhimiza kuhakikisha kwamba watoto wote waliofaulu ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule zetu, ambapo tumeona Mheshimiwa Rais ametumia fedha nyingi. Ukiangalia tu kwa madarasa ya sekondari na shule za msingi kwa uchache tu katika mradi wa Uviko, unaona bilioni zaidi ya 304 zimeweza kuwekezwa katika madarasa zaidi ya 12,000 ya shule za msingi, sekondari pamoja na shule shikizi za msingi. Kwa hiyo ni lazima tuone mafanikio hayo na kuhakikisha kwamba yanatumika ipasavyo. Lakini kwa upande wa elimu ya sekondari mmeona zaidi ya shilingi bilioni 160 ambako Mheshimiwa Rais alielekeza zaidi ya madarasa 8,000 ambayo ndio yametuwezesha kwa mwaka 2023 2022 watoto zaidi ya 907,802 wamejiunga na kidato cha kwanza, na mwaka huu wanafunzi zaidi ya 1,073,697 nao pia wameweza kujiunga na kidato cha kwanza. Tujiulize tu, kama sio jitihada hizo, watoto hawa milioni 2 wa kidato tu cha kwanza wangeweza kuwa wapi? Na kwenye hii washukuru nyinyi zaidi, kwa sababu ni kupitia pia hoja mbalimbali na maandiko ambayo mmekuwa mkiandika na uchambuzi na ufuatiliaji ndio yamewezesha yote haya kuweza kufanyika. Kwa nanyi pia nawapongeza sana, lakini nitakuwa sijatenda haki kwa niaba yenu nisipomshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha hizo. Kwa upande wa ufaulu wa wanafunzi wa darasa la 7, kidato cha 4 na kidato cha 6, na kwenye pia tumeona namna ambavyo inaendelea kuongezeka. Kwa upande wa darasa la 7 tunaona zaidi ya 83% ya ufaulu. Kwa Kwa kidato cha sita sehemu nyingi unaona zaidi ya asilimia 90 na zaidi, lakini bado tuna changamoto katika kidato cha nne na haswa katika ufaulu wa daraja la kwanza, la pili na la tatu, ambao jumla yake imekuwa ikiwa kwa wastani wa asilimia 36. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapambana isipungue asilimia 50, na ni kupitia jitihada zenu za usimamizi, ushauri na ufuatiliaji tunaamini tutaweza kufikia kiwango hicho. Lakini zaidi niwapongeze kwa hatua ambayo tumefika mpaka sasa katika ufaulu pia wa wanafunzi. Lakini tumeshuhudia pia eneo ambalo ningependa kuelezea kwa kazi nzuri ambayo mmefanya na nawapongeza, ongezeko la mapato ya ndani katika ngazi ya halmashauri kutoka vyanzo mbalimbali, hususan ushuru wa mazao, ushuru wa huduma, vibali, ushuru wa magulio na masoko, ada za uchangiaji huduma za afya pamoja na vyanzo vingine kulingana na mapato lindwa ya halmashauri husika, ambapo hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2023 shilingi bilioni 648.12 ziliweza kukusanywa, ambao ni sawa na asilimia 91 ya makadirio ya shilingi bilioni 714.48 ambao zilitarajiwa kuweza kukusanywa katika kipindi cha Julai 2022 hadi kufikia Februari 2013, na yenyewe pia napenda kuwapongeza kwa dhati. Mwisho na si kwa umuhimu, kama nilivyosema, namna ambavyo tunaendelea kusimamia miradi yetu mbalimbali ikiwemo mradi wa SEQUIP, mradi wa Boost, mradi wa GP Lanes 2 na mingine yote ambayo inasimamiwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sekta mbalimbali ikiwemo ya elimu, ya afya pamoja na ujenzi wa miundombinu, bila kuwasahau wenzetu wa TARURA, taasisi zetu zingine za DART, Kibaha Education Center, masoko yetu ya Kariakoo, chuo chetu cha serikali za mitaa Hombolo, tume yetu ya utumishi wa walimu na taasisi zetu zingine zote. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, si rahisi kutaja kazi zote zilizofanywa kwa sababu TAMISEMI ni kubwa na kazi nyingi zimefanyika kwa mafanikio, na naamini wananchi wetu ni mashahidi wa kazi nzuri zilizofanyika chini ya serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka miwili chini ya uongozi shupavu na mahiri na imara wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, pamoja na majukumu hayo tuliyoyataja yaliyotekelezwa kwa mafanikio, lakini pia changamoto panapokuwa na maendeleo hazikosekani ambazo zinaikabili pia Ofisi ya Rais TAMISEMI, ikiwemo swala zima la ufinyu wa bajeti ambako fedha zinazotolewa zimekuwa hazikidhi bado mahitaji kulingana na idadi ya shughuli, lakini pia uhaba wa vitendea kazi na uhaba wa watumishi katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, mwisho lakini si kwa umuhimu, ni imani yangu kama nilivyosema, mtatumia vizuri dhamana hii mliopewa ya kuwa wawakilishi katika chombo hiki muhimu cha Baraza la Wafanyakazi kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo mna uwakilishi wa taasisi lakini pia idara zetu zote, na nimefurahi kuweza kuona wawakilishi wa TUGHE hapa, na mimi mwenyewe nilishakuwa mbunge anayetokana na TUCTA nikiingilia kutokea chama cha wafanyakazi wa TUGHE, na ndugu yangu Singo anajua yeye alikuwa THTU wakati ule, wakati tukiendelea kuwawakilisha, na siwezi kusema bahati nzuri au mbaya, alafu baadaye nilipopewa na Ofisi ya Rais Utumishi, sasa unakuwa ni mbunge wa wafanyakazi, na wakati huo huo unajikuta unakata wajibu na wakati huo unafanya uwakilishi. Anajua ilikuwa inakuwaje. Kwa kwenye hilo pia nimefurahi sana kuwaona TUGHE hapa, hongereni na endeleeni kuwawakilisha vizuri wafanyakazi, mnafanya kazi nzuri. Baada ya kusema haya, nipende sasa kuwatakia kila laheri, na naamini wote mtaweza kutimiza majukumu yenu vyema na kuwawakilisha wenzenu wote ambao hawamo humu ndani ya baraza hili. Na nipende kutamka rasmi sasa baraza hili la wafanyakazi la Ofisi ya Rais TAMISEMI nimelifungua rasmi, na niwatakie ushiriki mwema na mjadala ambao utakuwa na mafanikio na tija na ufanisi katika mkutano wenu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu ibariki TAMISEMI, Mungu awabariki wananchi wetu na asanteni sana kwa kunisikiliza.